Ukifunga ndoa na Yesu haivunjiki. Ukifa bado ndoa inaishi. Kuna mtu hajanielewa, nisikia? Wewe ni bibi harusi mtarajiwa. Ukifa unaenda kuvalishwa sela. Bwana harusi yuko pale. Ndoa hiyo haifi. Lazima ukubali ili uweze kutoka utumwani, ili uweze kupata raha katika maisha yako, lazima ukubali kufunga ndoa na Yesu. Acha hiyo kwamba mguu mmoja umefunga ndoa na Yesu, mguu mwingine umefunga ndoa na shetani. Hamna hiyo. Tunafunga ndoa na Yesu miguu yote miwili. Kwamba Yesu, mimi ni wako na wewe wangu. Sio tunawapaga hapa hivi? Utakuwa wangu siku zote za maisha. Na sisi tukiapishaka tunasemaga hivi, nitawaepuka wengine wote. Na Yesu ndio hivyo hivyo. Tunaposema tunaenda kufunga ndoa na Yesu, lazima tuwe na Yesu peke yake. Eti si kule tulipotoka kule. Kule. Ukimfuata mke wangu unamwambia bana, mimi nataka kwenda kuoa. Anakubali ndio. Sawa, dini imesema. Vipi mwanamke kilokole baba akija pale akwambia nataka kwenda kuoa. Nasikiaje? Itakubalika kweli? Si kule wanasema sababu dini imesema wanne. Mashallah, mashallah. Tunabeba wanne tunaweka. Vipi mama, leo akija baba unakubali hivi? Si ndio utafunga na kanga hapo, mnaita nini hapo? Unafunga hapo hapo mnaenda sasa kinaenda kuumana. Huko alipo huyo baba kinaenda kuumana. Eti mzee unajisikiaje? Mke wako umefunga naye ndoa, alafu kesho unaambia sasa naenda kufunga ndoa na mwanaume mwingine. Utaendelea kukaa naye? Sasa kwa Yesu kama kwako haiwezekani, kwa Yesu hivyo hivyo. Lazima tufunge na Yesu, tufunge ndoa na Yesu miguu yote miwili. Amosi 3:12 anasema hivi, kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio, ndivyo atakavyopokonywa wana wa Israeli wakao Samaria na juu ya pembe ya kitanda. Amosi 3:12. Kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio. Nisikilize nikwambie kitu. Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii Amosi ya kwamba akifanikiwa kupata miguu miwili ya wana wa Israeli, hata kama wakiwa wamemezwa kiwiliwili, imebaki miguu miwili, akifanikiwa kushika atakuwa amempata. Haleluya. Kwamba hata kama adui amezunguka kwa namna gani, lakini huyu mpendwa nikifanikiwa kumshika miguu miwili nitakuwa nimempata. Sio mguu mmoja. Alisema kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio. Anaposema kipande cha sikio, anazungumza habari akipata nafasi akusikilizishe neno lake, utakuwa wake. Kuna kile Kiswahili, njoni kuume nini? Njoni kuume nini? Maana yake ni kunong'oneze. Sawa eh? Utasoma hapo utaona kwenye hiyo Amosi anasema kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba miguu miwili au kipande cha sikio, kwamba akifanikiwa kukunong'oneza neno lake likapenya likaingia kwenye moyo wako, atakuwa amekufunga ndoa na wewe. Akifanikiwa kushika miguu miwili akikupata miguu miwili yote, atafanikiwa kukuchomoa kwenye midomo ya simba. Anasema hivi kwenye mstari wa 11, anasema hivi, adui ataingia, ataizunguka nchi. Akishaizunguka nchi, atateka mali zako zote.
Atahakikisha nguvu zako zimekutoka, maana yake utakuwa mtumwa sasa. Sasa anasema Mungu anasemaje? Ili huyu mtu nimpate, kama vile mchungaji anapopokonya kinywani mwa simba miguu miwili, ili nifanikiwe kumpate lazima nipite miguu mingapi? Miwili. Adui amezunguka, huyu mtu amekuwa mateka, nguvu za huyu mtu zimemuishia, hana mahali pa kukimbilia. Mungu anasema nikifanikiwa kupata miguu miwili, nikifanikiwa kumsikilizisha huyu mtu neno langu, nitakuwa nimempata. Sikia, dunia leo haina nafasi ya kutega kusikia nini Mungu anasema. Na ndio maana leo unaona mabenchi yako tupu, wengine hawapo. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameshika, amezuia kwamba watu wasisikie. Nafasi ya kusikilizisha neno haipo. Mungu anasema nikifanikiwa kushika kipande cha sikio nitakuwa nimempata.